Paul Kagame wa Rwanda anaongoza nchi kwa mkono wa chuma kama mtaalam Kim Jong Un wa Korea anayeongoza nchi kwa mfumo wa Chaju, Juche na Charip. Kasoro tu Kim Jong Un sio mnafiki kama viongozi wengine waliokubali kuwa vibaraka wa mabeberu kwenye nchi zao huko duniani. Mwandaaji ni Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Paul Kagame kwa sasa na miaka 64, huku bado akionekana na nguvu ya kutosha kuendelea kuongoza Rwanda. Hakuna upinzani Rwanda, hakuna ukosoaji Rwanda. Kule ni kazi tu, maneno na majigambo peleka kijijini kwenu. Ni hatari sana kumkosoa Kagame, lakini pia ni salama. Huyu mwamba na Nkunda Batware Mihigo ni marafiki sana. Kama hiyo haitoshi, ni rafiki mkubwa wa Jean Bosco Ntaganda. Fahamu maajabu ya Paul Kagame. Wananchi wa Rwanda walifanya mabadiliko ya katiba mwaka 2015 ambayo inamruhusu Kagame kuongoza taifa hilo mpaka 2034. Hapo nadhani umenielewa japo kidogo. Huyu ni mzalendo kwa baadhi ya watu, lakini pia baadhi ya watu wanasema jamaa anaongoza kwa mkono wa chuma na mfupa wa papa. Fahamu, ulifanyika uchaguzi wa kidemokrasia wa kwanza mwaka 2005 tangu kutokea mauaji ya halaiki mwaka 1994 yaliyopelekea vifo vya watu 80,000 ndani ya siku 100, watu waliochinjana mpaka makanisani. Ila yote hayo yamebaki kuwa historia. Uchaguzi huo wa mwaka 2005 Kagame alishinda kwa asilimia 93, yani kwa kishindo. Afrika tuko vizuri sana kwenye kuchagua viongozi wetu. Fahamu, siku hazigandi, vituko vya Afrika haviwezi kuisha kabisa. Mnamo mwaka 2010 uchaguzi ulifanyika tena Rwanda na Paul Kagame alishinda kwa kishindo tena bila kupata upinzani wowote ule katika uchaguzi huo. Alishinda kwa asilimia 95. Kwa lugha nyepesi, Kagame hashikiki kabisa. Ila kushinda kwa asilimia 95 kuna namna. Ila tuyaache hayo, maana Kagame ni Rwanda na Rwanda ni Kagame. Kama haitoshi, haya tumalizie na hili. Uchaguzi uliofanyika mwaka 2017 mwezi wa 8, mtaalam Paul Kagame ameshinda kwa asilimia 99, huku upinzani ukishinda kwa asilimia 1 tu. Huyo ni Paul Kagame, rais wa milele wa Rwanda, maarufu kama mkono wa chuma. Japo siku hizi haitwi dikteta tena, bali wazungu kwa unafiki wao wanamuita a good dictator, yani mbabe lakini salama pia. Uongozi wa Afrika ni kama maji ya bahari, kadri unavyokunywa ndivyo unavyohitaji zaidi, na kadri unavyohitaji ndivyo unavyojimaliza. Paul Kagame ameapishwa kama rais anayetambulika kikatiba na kisheria kwa taifa hilo lenye historia ngumu kidogo, ambalo linakadiriwa kuwa na watu milioni 13 kuelekea milioni 14, na asilimia kubwa ya watu wa Rwanda ni Wakatoliki. Rwanda kuna makabila makubwa matatu ambayo ni Watutsi, Wahutu yani Bantu na Watwa. Rejea makala ya Comrade Mbwana Kameru Aliamtu na kile alichokiita Je, Rwanda iko salama? Rwanda leo ndio taifa pekee ambalo ni salama kwa kuishi barani Afrika na ni salama pia kwa uwekezaji. Wanasema pia ndio taifa lenye wanawake wakarimu kuliko taifa lolote Afrika. Kama kijana unataka kwenda kutalii, basi nenda matembezi Rwanda, ukajionee maua mazuri na viunga vyake tulivu vyenye kupendeza machoni. Rwanda wamepunguza umaskini kwa kasi ya ajabu ambayo wengi wanashangaa, huku wengine wakidai Kagame ananufaika na madini na migogoro kutoka Nord Kivu uko Kongo, kitu ambacho Kagame anakipinga sana mpaka hii leo. Rwanda inawashangaza wengi. Ndani ya miaka 20 ndiyo taifa namba 1 Afrika ambalo hakuna rushwa, hakuna ubabaishaji kabisa, na wanaongoza kwa huduma za pesa. Yaani nazungumzia kwenye upande wa biashara ama benki, wao wako njema, unapata huduma zao kwa haraka sana, kwa maana kwamba wanachukua muda mchache sana kutoa huduma zao, kitendo ambacho kinavutia na kuifanya Rwanda kukua kwa kasi, ambayo tunaisikia leo. Ndiyo taifa pekee ambalo ni salama sana kwa kuishi kwa wageni, ndiyo maana wamepewa sifa kede kede. Mji wao mkuu na wa kibiashara Kigali ndiyo mji wa kisasa zaidi barani Afrika. Ndiyo taifa lenye watu wakarimu zaidi barani Afrika. Ndiyo taifa linaloongoza kwa kutoa huduma za haraka zaidi Afrika. Hakuna umagumashi kama ilivyo kwa maeneo mengine. Lakini yote hayo yamefanyika kwa kutumia mkono wa chuma. Mkono wa chuma ni rahisi sana kuutumia katika nchi yenye watu milioni 10 hadi 30 na sio milioni 50 ama 150. Ila itabidi mfumo huo uendelee, japo unakadhia na changamoto nyingi sana. Anachokifanya Kagame sio cha kuiga. Paul Kagame anastahili sifa kubwa katika kuifanya Rwanda iwe Rwanda leo hii. Rwanda ni taifa ambalo halifai kuwa mfano wa kuigwa, ila linafaa kuangaliwa kiundani zaidi. Binafsi napendezwa na kazi kubwa aliyoifanya Kagame ndani ya miaka 20. Katika maisha wanasema kujifunza ni jambo la muhimu sana. Shida kubwa Afrika ni dini. Kila kitu tunakiweka kwenye maombi badala ya kufanya kazi. Tunapenda sana kuombeana badala ya kupeana ushauri. Tunapenda sana kushinda makanisani na kutafuta wachawi badala ya kufanya kazi. Ndio maana Rwanda inatushangaza leo. Rwanda baada ya mauaji ya kimbari kutokea mwaka 1994 na inakadiriwa Watutsi na Wahutu pamoja na Watwa wenye msimamo wa wastani walipoteza maisha zaidi ya 800,000. Bwana Kagame alitumia nguvu nyingi sana kulijenga taifa hilo kwa kudumisha amani na mshikamano, kitu ambacho kinaonekana kuzaa matunda na kulifanya taifa hilo kuwa lulu Afrika. Mfumo anaotumia Kagame kuongoza taifa hilo anaufahamu mwenyewe, labda pengine huo mfumo ndio unaomwezesha kupiga upatu kwa kasi ya UFO, Unknown Flying Objects. Ukiapply mfumo huo hapa Tanzania itashindikana na tutaonekana mawaki kulingana na historia yetu. Rwanda hawana utani na maendeleo. Rwanda wanafanya kazi kama watoto wa familia moja, mfumo ambao mataifa ya Afrika yanajaribu kuutumia kwa asilimia kubwa. Ni mfumo ambao Mao Zedong alikuwa anautumia kwa maana kwamba watu waumie kwa faida ya baadaye, damu imwagike lakini punda afike. Mfumo ambao unawaaminisha watu kwamba kelele za viwanda ndiyo maendeleo. Mfumo ambao unawaaminisha watu kwamba uzuri na wingi wa barabara ndiyo maendeleo. Mfumo ambao unawaaminisha watu kwamba marais ndiyo miungu yao hapa duniani. Mfumo ambao unawaaminisha watu kwamba kuwa mpinzani ni sawa na umelaaniwa, hivyo anastahili kupewa adhabu hakika. Mfumo ambao unawaaminisha watu kwamba wingi wa huduma za kijamii ni maendeleo, lakini sio utu, upendo, utamaduni na kumwona kila mmoja anayo haki ya kuishi na kupata haki zake za msingi. Miaka zaidi ya 25 kwenye uongozi na kwa mambo mazuri aliyoyafanya inatosha akaandaa kiongozi wa kumkabidhi taifa, asisubiri mpaka aishiwe nguvu kama Mugabe. Kukiwa na amani, hakuna kinachoshindikana. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Amen.